Habari YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni make sure umesubscribe ili usiweze kupitwa na video yangu hata moja kila ninapotoa. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena uweze kujifunza madhara ya style ya crochet katika nywele zako au katika utunzaji wa nywele zako za asili. Na ukishajifunza hichi kitu, I hope utadevelop, maana unaweza kuwa unafundisha watu mbinu za kutunza nywele, lakini watu wanatunza nywele na wanaendelea kusuka style ambazo ni hatarishi. Kwa hiyo unakuta nywele zao hazikui vizuri, wana product zote lakini nywele hazikui. Kumbe kitu kidogo tu ambacho kinafanya nywele zisikue. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujifunza kwa nini crochet ni style ambayo ni hatarishi sana kwa matunzo ya nywele zako. Karibuni sana. Straight to the point, tuongelee kwa nini crochet tunasema kwamba ni style hatarishi sana kwa matunzo ya nywele zako. Crochet, kwanza kabisa crochet ni inakata nywele kwa 90% au 90 na kitu kabisa. Kwa sababu gani crochet ninasema inakata nywele? Kwa sababu inatokana na ule usukaji wake. Yaani crochet inategemea na fundi ambaye anakusuka nywele zako. Lakini crochet inakata nywele kwa 99%. Kwa sababu gani? Kumbuka crochet unapoanza kusuka wewe, unaanza kusuka kwa kusuka mistari, si ndio? Ya ndani ile, unasuka mistari, ukishamaliza kusuka mistari ndio tunatumia ile sindano kuingiza. Sasa kwenye kuingiza ile sindano ili uweze kuvuta, uweze kufunga, inahitaji utaalamu kidogo. Kwa sababu gani? Kwa fundi ambaye anasuka mradi amalize, anapokuwa anaingiza ile sindano humu ndani, si ndio? Akapitisha ikapita. Hapa katikati, wakati anapitisha lazima atapita na vinywele, kinywele hata hicho kimoja, kinywele kincha kimoja tu. Na akivuta hivi ile crochet ile rasta ikaja ndani, ikapita ndani ya ile nywele, lazima akivuta hapa ikiwa inapita hapa katikati, lazima atapita hata na nywele mbili tatu. Unaona? Kwa hiyo usukaji wake tu ni hatarishi sana. Ndio maana unapokuwa unafumua nywele yako ya crochet, lazima ukute nywele zinachomoka chomoka, zinadondoka dondoka, kwa sababu zilikuwa zishakatwa. Sema kwa sababu zilikuwa zimesukwa tindikilioni, zimeungana ungana fulani, lakini zilikuwa zishakatwa. Huo ni ukweli wapendwa, na kama hauamini basi nenda ukafanye kuprove. Mtu akiwa anasuka crochet, uangalie fundi anavyoingiza sindano kwa makini akiwa anatoa. Lakini kwa wale mafundi ambao wanajua thamani ya nywele za mtu, watasuka vizuri, wataingiza sindano kwa ustaarabu ili mbali tu nywele isinyofoke. Na mafundi wa hivyo kikweli ni wachache, wengi tunaangalia hela, wanaangalia hela imetoa kumaliza, si ndio? Kitu cha pili, kwa nini crochet inakata nywele? Crochet, watu wote ambao mnasuka crochet, nywele zenu za mbele hazipo. Huo ni ukweli. Yaani kama zipo basi ushukuru Mungu. Kwa sababu gani? Crochet wengi sana mnaopenda kusuka crochet, mnasuka crochet, unataka hapa mbele nywele zenu zifanye nini? Zibaki kidogo, vile mistari ionekane. Kwa hiyo labda fundi anaanza kucrochet kwa hapa nyuma kidogo. Kwa hiyo ndio unaona bana hivi nywele zako zile za crochet baada ya kusuka, vile mistari vinakuwa vimeonekana kidogo, vimeenda hivi kwa nyuma. Unapendeza, unafurahi, nimependeza, lakini madhara yake huyajui. Pale unapokuwa umeacha hivi nywele vyako vya mbele kidogo, si ndio? Unapokuwa unabana hivi nywele katikati, hizi nywele fake hizi crochet tunapokuwa tunazibana, tunazivuta. Maana yake hizi nywele za mbele ambazo umeziacha kidogo utaanza kuzivuta. Zinavutika taratibu. Utabana wiki moja, si ndio? Nywele zimevutwa, zimekaa hivi hivi katikati, hizi za mbele zimevutwa, yani hazipumui. Utafungua style yako baada ya wiki moja. Utabana style nyingine, labda unavuta hivi. Unabana hivi. Hizi nywele za mbele zinafuata hivyo hivyo, zinavutika hivyo hivyo, kwa sababu zimechomoa sindano, ile zile fake zimeingia mle kwenye sindano, zimeingia mle kwenye zile mistari ya mini. Kwa hiyo zile fake ukizivuta hivi zinavuta zile mistari yako ya ndani za nywele original. Kwa hiyo hizo nywele original zinavutika, especially za mbele zinavutika kabisa. Kwa hiyo nywele unakuta ni hazipumui. Unakuta nywele za kumbe kwa sababu zinavutika zinaanza kukatika taratibu taratibu, zinanyofoka. Na the more unavyozidi kubana ndo the more zinavyozidi kunyofoka, na vile unavyozidi kukaa na nywele muda mrefu ndo jinsi ambavyo nywele zako zinazidi kuharibika jamani. Unaona? Kwa hiyo crochet ni inaharibu nywele kwa asilimia kubwa. Sababu ya pili kwa nini crochet inaharibu nywele, niwaambieni, crochet inadumaza nywele zenu. Unaona? Kuna watu ambao wananiuliza mbona mimi na bidhaa zote za nywele asili naweka steam mara moja kwa mwezi lakini nywele zangu hazikui. Ni style pia ambazo mnasuka ndio maana zinasababisha nywele zenu zisikue. Kwa sababu gani? Unakuta crochet umekaa nayo mwezi mmoja, si ndio? Kumbuka process ya kutengeneza crochet ni ipi? Crochet imetengenezwa kwa kudumbukiza sindano nini?
Zile selfie sio ndio nini kwenye crochet zile kwenye mistari yako, si ndio? Nywele zako za asili. Kwa hiyo ile nywele yako ya asili inakuwa imeshikwa. Yaani wewe imagine mwili wako ufungwe hivi kwa muda wa wiki 2-3, utaishi vipi? Ndio hivyo. Ile crochet ile nywele yako ya asili inakuwa imeshikwa kwa muda wa mwezi mzima. Unaona eh? Ni uchafu tu nagandia, uchafu nagandia tu mle kwenye nywele yako ya asili, lakini haipumui kabisa, ni imeshikiliwa na ile crochet imefungwa hivi. Usitegemee nywele yako ikakua. Na ndio maana kutoka hapo kufumua nywele imekatika, ilikuwa nyepesi. Yaani ukitoka hapo kufumua, ndugu yangu, pata tu protein treatment mapema kama haujaharibu. Kwa hiyo jamani, kiukweli sisemi ili msisuke crochet, hapana. Crochet msuke tu vizuri, lakini crochet kiukweli sio nywele nzuri sana kwa utunzaji wa nywele zako. Kama unasuka basi make sure unasuka labda kwa wiki mbili labda unafumua, au unapokuwa umesuka ile crochet usibane basi staili za ajabu, yaani staili za kuvuta hapana. Unapovuta vile ndio unasababisha nywele zinakatika kwa haraka sana. Basi hata ziachie. Kama upendi kuachia basi bana bila kuvuta, hata mwenyewe maumivu usisikie, yaani usizibane mpaka nywele za ndani zikavutwa, na pia usikae nazo muda mrefu. Kwa hiyo crochet zinakata nywele kutokana na ususi wake na ubanaji wake, pia zinadumaza nywele kwa sababu nywele inakuwa imeshikiliwa hivi, nywele ya ndani ile inakuwa imeshikiliwa hivi, ukitoa hapo imedumana, imekatika. Usitegemee matokeo mazuri. Kwa wale watu ambao mna asili za nywele jamani, kuna watu na asili za nywele zao, hata wafanye nini nywele zinakuwa. Hao jamani tusiwaige. Wana asili za nywele zao. Wewe kama nywele zako ni ngumu kukua, hey, make sure unakaa mbali na hiyo vitu. Yaani kama umejitolea kuanza matunzo ya nywele asili, basi anza matunzo ya nywele bila kusuka nywele ambazo sio rafiki. Suka lakini suka nazo muda mrefu. Kwa mimi guys, leo nimekuja kuelezea hicho kitu na imani mmeelewa madhara ya crochet, na pia kama wewe mwenyewe ushawahi kusuka ukapata madhara ya crochet, basi naomba comment hapo chini ili wengine pia waweze kuona, na ucomment pia ulifanya nini mpaka nywele zako zikarudi katika hali yake, kwa ajili ya manufaa ya watu wengine wote ambao wanaangalia hii video. Nawapenda sana na kwaherini sana. Kwa hiyo kuweni makini pia na nywele zenu.